Siku hizo alipomwambia Mtume, niombee dua, Mtume akamwambia, ya Allah, nakuomba msamehe Aisha madhambi aliyotenda wazi na kwa siri, kwa kujua na kwa kutokujua. Basi alibiringika kwenye mapaja, alicheka kweli kweli. Akamwambia, inaonekana hii imekufurahisha sana we mtoto. Akamwambia, ndiyo, dua hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shehe, njoo watafsirie ndugu zetu hapa, itakuwa baraka kubwa. Allah, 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 Allah. Ameshafahamu vizuri. Anasema basi dua hii itakuwa dua hii, wewe unafurahi, basi kila baada ya sala naombea ummati wangu. Na ndio maana utakuta Mtume kila sekta alikuwa nazo. Alikuwa na mhifadhiji siri wake Hudhaifatul Yaman, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na mwandishi wake na mshairi wake, lakini pia alikuwa na comedian wake, mchekeshaji wake Kharbaku ibn Amri ambaye tunamuita Dhulyadaini. Huyu bwana alikuwa na vituko kweli kweli, mashallah. Hata lile tukio la kukasuru sala kwa bahati mbaya, Mtume kusalisha watu rakaa mbili ya dhuhuri, kaonekana amenuna, kila mmoja ambia vipi, taenda kumuuliza, ambia inaonekana kama hayuko sawa, sije nikaamsha mengine. Wakamwambia atakayemweza ni yule rafiki yake Dhulyadaini. Na alipofika pale alimtania Mtume. So Mtume kana yeye mzaha, alikuwa akichukua utani, yeye mwenyewe alikuwa akifanya utani na sahabaze pia wanamfanyia utani unaolingana na yeye. Alikuwa Mtume afanya utani. Na alipofika akamwambia, umenuna, cheka basi kidogo ya Rasulullah, kidogo cheka. Mtume fikiri alikuwa afanya utani, alikuwa anafanya sana, tena ni bingwa, na ukimfanyia utani anakulipa hapo hapo. Siku moja ameweka kwenye sahani tende, wanakula na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala. Zile tende za Sayyidina Ali kaleta, ambia kaka njoo tule. Wakaanza kula zile mbegu za tende. Sasa mbegu tende zina kokwa zake zile, basi zikitemwa zile kokwa, Sayyidina Ali anaweka pale miguuni mwake. Mtume naye akitema anaweka pale pale alipoweka Sayyidina Ali, tusiweke uchafu sehemu nyingi, pale pale. Tende zilivyomalizika, Sayyidina Ali kanuna. Mtume ambia, haya kulikoni, sura umeikunja namna hii? Ambia, tende zangu nimekukaribisha mwenyewe, umekula zote. Tunaona kwako hakuna hata kokwa ya tende, zote umekula wewe bwana. Mtume akacheka akamwambia, ah, fadhali ya mimi, lakini we mroho kiasi gani? Wewe umekula tende mpaka kokwa zake umemeza. Alikuwa ana sifa hizi akifanya utani. Basi Kharbaku ibn Amri ilikuwa zaidi, lakini Imamu Shaabi shekhe lake Imamu Abu Hanifa, huyu alitunga zile ahadithi kabisa zake mwenyewe kwa sababu ya watu kuondosha huzuni. Na miongoni mwa hadithi alizozitunga siku moja alitusimulia akasema, ilikuwa simba, mbweha, mbwa mwitu walienda kuwinda. Walivyoenda kuwinda kule, wakakamata swara, wakakamata twiga na sungura. Sasa walivyorudi safari, simba akamwambia mbwa mwitu, qasim bainana, hebu fanya ugavi, tunagawanaje? Lakini mbwa mwitu kwa anajipenda akasema, basi huyu paa nitakula mimi tu, hiyo nyama ya paa tamu nono, na mimi wewe utakula ili jitwiga tu, na mbweha hichi kisungura tu, hata asishibe atajua zake. Simba akamlukia akamkata shingo akapoteza maisha. Mbwa mwitu akafa, mbweha akawa anatetemeka, ambia usiogope, hajui kugawa, gawa wewe. Mbwa mwitu ukaona mbweha akaona nigawe mimi tena, akaambia haya nagawa. Azarafa lighadaika, Wal ghazal liashaika, basi mimi nagawa nasema twiga itakuwa chakula chako cha mchana ule, lakini na huyu paa wewe utakula usiku, kesho asubuhi utaamkia huyu sungura, yeye hajajipa. Simba akafurahi kweli kweli, akamwambia umesomea wapi ugawaji wa uadilifu namna hii? Ambia muntu tara rasu dhibe. Mimi nilisoma ule muda nilivyoona kichwa cha mbwa mwitu tu kimeruka, basi mimi nikapata darasa pale. Basi ni hadithi zake, japo anafundisha suratul ijaba, lakini watu wanaondosha nini ile huzni. Uislamu huwa haumpendi mtu stone face muda wote tu hivi uchungu tu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wake zake, wakawa wanamvutavuta ndevu, mimi nataka kiatu, mume wangu mimi nataka hivi. Basi watu wakipita pale, Mtume na watoto wake. Alipokuja tu Omar wote wamekimbia. Mpaka Mtume akamwambia Omar, shetani akikuona wewe atakimbia. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo kutabasamu ni vitu viko, lazima tuwe tuna tabia ya kufurahi, na kwa sababu ya furaha ndio maana tunajenga majumba, na Uislamu wetu umetutengenezea furaha kila sekta, kuanzia mavazi. Hakuna nguo inamtoa mtu kama nguo nyeupe. Angalia mapendezi, angalia mfano wa Mirsabu pale, kilemba chake mashallah, angalia tu, lakini angalia kanzu yake, lakini acha yote, ndevu wa hinna na hina ikiwekwa, mnasemaje? Si ndio furaha hiyo? Yale tuliyoyasema Ijumaa yamo hayamo? Sheikh, Ijumaa tulisema miongoni mwa sifa za wanawake wanampenda mwanaume anayejiweka, anayependeza. Siku moja nilikuwa kundini, amiri wetu mmoja akawa anasema, Sumana Baiko, sisi ni matozi, lakini matozi wa suna za Mtume Muhammad. Umeona eh? Wewe lillahi alhamdu, furaha ipo. Sasa leo ni siku ya furaha, lakini kabla ya yote insha Allah tupate Qur'ani tukufu, tufurahie wenye neema ya masikio, na sauti nzuri inalea moyo, inalainisha moyo, inaburudisha. Wanasema sauti nzuri humtoa nyoka. Haya maneno ya kweli. Hebu nyoka anatokaje pangoni kwa maneno mazuri, kwa sauti nzuri? Maneno haya mimi nilipata yakini yake mazingira magumu kweli kweli. Siku moja tulienda siku 10 Uzaramuni, Malui huko, fi sabilillah. Sheikh Saidi, ilikuwa habari yake nzito hii. Tulipofika huko Uzaramuni bwana, msikiti tuloenda mdogo, umejengwa lakini hauna madirisha, yako wazi tu, bado unaendelea. Hiyo misikiti ya vijijini, na si unajua haiswaliwi, ndo tumeingia sie. Ilikuwa mtihani mzito. Kufika kule tunasikia vile vyombo vyetu vya khidma vile vinagongwa gongwa, masufuria yamedondoka. Sema la haula, nini mwizi? Sasa kuna mwadhini tulikuwa tunabaki naye mzee akasema, hey, subhanallah, msinyanyuke, kaeni hivyo hivyo, mkinyanyuka mmekufa. Mzee, kuna nini? Ambia mzee chatu kaingia. Tusinyanyuke tena. Ambia yani ukinyanyuka ushaingia kwa windo lake. Kwa hiyo tufanyeje? Anamwambia mwache akutambae, umesalimika, hata usiwe na wasiwasi, wewe baki hivyo hivyo. Sema salala, huyu mzee ujue mimi simuelewi. He, dude lile likaingia msikitini bwana. Mzee sema nyie kaeni hivyo hivyo, hakufanyi kitu, hawezi kukunyonga, kaeni hivyo hivyo. Damu zinavyokimbia sasa. Dude likaanza kuingia, kila mtu na shuka lake anaguswa hivi tu. Yaani hata ukiguswa na mwenzio unasogea hivi. Unaona mchezo? Ah, shekhe bwana asikufiche mtu. Nyoka. Yule mdudu ndo maana Allah Kamweka ndo mlinzi wake kaburini. Anatisha sana yule mdudu. Alama ya shetani yule. Hata nakumbuka kuna imamu alikuwa akitoa darsa msikitini, anasema shekhe, hata ukisali, hata akitokea nyoka ndani ya sala usikimbie. Masahaba walikuwa madhubuti, japo fiki haisemi hivi. Njia ya muongo fupi. Walipomaliza darasa, ambiwa shekhe, tuswalishe. Akapita akapiga qiraa chake, bismillahir rahmanir rahim. Wakati anasalisha, kuna mijusi ile inakuaga ndani ya nyumba minene minene, vichwa vyao kama nyoka, kama kobra. Sasa mjusi alidondoka akaingia kwenye mswala, mwili hauonekani, kinaonekana kichwa. Wakati anasalisha watu, kaona kichwa kile afu kinatoa toa kilimi. Anasema huyu mzee huyu. Kila akitizama akili yenyewe ishayumba. Sasa akasema ndo ni sujudu saa hizi hapa, na nishawaambia watu nsikimbie msikitini. Fafataha bibaqara, si akaipiga alif lam mim yote, anasoma tu anasoma, lakini nayo yaisha. Akasema ngoja ni rukuu, Allahu akbar, kurukuu kwa karibu, kile kimjusi kikanyanyua kichwa hivi, akaja haraka, sami Allahu liman hamida. Sasa ile itidali ikakawe, watu wakasema hii ni sala ya kuomba kupatwa na jua na mwezi, mbona tumekaa sana hapa? Ndo ni sujudu tena, nipeleke kichwa pale kikagongwe. Akaambia waumini, Allah, twendeni twendeni twendeni. Aliogopa kusujudu. Sasa mzee yule akasema msinyanyuke. Mdudu yule akaingia, na alikuwa mrefu, na mimi ndo hata mara ya kwanza kumuona, na nikawapinga wanaosema chatu hana meno. Ana meno kama msumeno, ana meno vizuri kabisa, meno anayo na anang'ata kabisa, nimeyaona meno, labda iwe si chatu wote. Akapita pita pale, basi Allah akajalia tu akatoka pale msikitini. Muda huo huo ukijua alikuwa mkubwa, akaenda kummeza mbuzi na mtoto wake kwa pamoja. Angalia alivyokuwa mkubwa, mbuzi na mtoto wake wote wakamezwa. Basi baada ya pale akauawa. Alivyouawa tukaenda kumshuhudia salatul fajri hiyo. Sasa tukajua tushamaliza lile jambo. Yule mzee akasema halijaisha hili, yaani hawa wanakuaga wawili wawili popote, jike na dume, na kwa sababu huyu kaja kama si jike, huyu ni dume, mwenzie atamfuata hapa hapa. Alafu tashkili yetu inaendelea, raizi kae tuhameni msikiti. Sasa kupitia kitendo kile, yule mzee akasema msiwe na wasiwasi, itafutwe redio alafu muashe mziki au tutafute ngoma tupige. Ngoma tena? Akasema hujai kusikia sauti nzuri inamtoa nyoka pangoni. Kumbe ni maneno ya kweli, si wahenga tu kusema. Kumbe nyoka ukijua ni shetani anapenda mziki. Kigoma kikapigwa pale, kilivyopigwa kobra naye kumbe analia kama jogoo, anawika kukoliko kobra katika uliaji wake. Basi baada ya kupigwa kigoma kile, kukawa kunasikika sauti za jogoo. Akasema sasa tunawaita na wengine, huyo ni kobra sasa. Tukasema haya, mbona mashaka haya? Tukakatisha ruti, tukaenda sehemu zingine, dawa inaendelea. Kukimbia nsunna, dawa ikawa inaendelea. Kwa hiyo sauti nzuri ni tiba, ni afya. Sasa hapa inshallah tunaye Sheikh Hassan Shah, tupate sauti kutoka kwake mashallah, tutabahar na Qur'an, then baada ya hapo tutaendelea, make tuna watu wengi, tuna watu wa juhudi, tuna kina Sheikh Nasor Kombo hapa leo hapatoshi, tuna kina Maulana Makir mashallah. Sheikh Hassan, karibu sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kila herufi utakayotusomea. Karibu Sheikh wetu.
الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك. قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك. قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام السلام المؤمن المهيمن الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله، هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر
Allah.
وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها.
ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام.
Ya salam.
بإذن ربهم من كل أمر سلام. بإذن ربهم من كل أمر سلام. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام.
Allah, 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 Allah.
بإذن ربهم من كل أمر سلام. بإذن ربهم من كل أمر سلام. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Tumepata ugeni mzito, imamu wa Masjid Bilali kwa Gude. Alhamdulillah, leo ametutembelea, baraka inazidi ya hali ya juu kweli kweli. Wallahi tunashukuru kwa hayo. Sheikh Hassan Shah Qur'ani yake lilitamani imamu angekuwa ashafika akamsikia, lakini inshallah ataisikia katika video ambazo zimeshachukua. Lakini chuma naye ndo kaondoka hivyo, lakini bado balaa zinaendelea. Hivi sasa tunamkaribisha JK Comedian atuanzie na mufti wetu, alafu na baada ya hapo tutaangalia nini kinaendelea. Lakini pia Sheikh Haidar ajiandae. Leo hatumpi udhuru Sheikh Haidar. Leo tumeamua kufurahi furahi tu. Sheikh Haidar yeye anajua atafanya nini na ndo mwenyewe. Lakini pia madai ni wengi, madai ni wengi, kwa hiyo ni muhimu pia tukapata fikra, tusiondoke bila ya fikra. Wanasema kufikiria na ibada ya mwaka mmoja mzima, ile fikra ni bora kuliko ibada ya mwaka mzima. Kwa hiyo fikra nayo ni jambo kubwa. Kwa hiyo JK karibu. Mi wala sikwambii utafanya nini, lakini najua utakachokifanya watu wote watafurahi na Allah atakulipa na sisi pia wote tutakuwa tumefurahi. Karibu sana Mali. Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimefurahi sana, nimefurahi kwa mara nyingine tena kuwepo hapa, na leo kidogo ugeni ni mkubwa shekhe, kama alivyosema, lakini nimepewa kazi moja tu hapa.
Naam,
Kama inavyofahamika, mimi ni msanii nchini Tanzania wa kuigiza sauti za viongozi mbalimbali. Kwa hiyo na mimi kuja kwa shekhe hapa nakutanishwa na Waislamu wenzangu mbalimbali. Leo nimepata kujua kwamba yuko imamu wa kwa Gude, basi nafikiri na mimi salamu zangu zitafika huko.
inshallah.
Tanzania ni ipo watu wengi sana, milioni karibia 60 huko. Kwa hiyo ukipita sehemu ukakutana na mtu anakufahamu, unasema alhamdulillah. Basi nisizungumze mengi sana, kwa sababu mimi leo hii nimepewa wasaa huu wa kuweza kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Imamu yuko wapi? Asalamu alaikum.
Na huyo pia imamu Sheikh Alichane pia.
Inshallah. Mimi ni Muislamu mwenzenu, kama mlibahatika kuonaona kwenye mitandao yetu huko, nilikuwa nikipata maswali mengi mengi hata kwa viongozi wakubwa wa kidini. Basi nikijiita hili neno JK linawachanganya kweli. Lakini mimi naitwa Shafii Omar. Naam. Basi tuache hivyo, tumkumbuke mama yetu mmoja ambaye alikuwa akitangaza katika shirika la DW Bonn. Jina lake zuri kidogo anaitwa Ummul Khair. Huyu ni mtangazaji wa DW, alishastaafu. Kwa hiyo yeye ndo atakayetuongozea matukio kwa siku ya leo. Kiongozi gani atazungumza, yupi ambaye hatazungumza. Na leo kidogo tutazungumza kiongozi wa nje mmoja akijulikana kama kwa jina la Nelson Mandela. Kwa hiyo tutaendea humo humo.
Naam, karibuni katika Dira Dunia mchana wa leo. Ni saa 9 huko Jerumani, sawa na saa 10 huko nchini Tanzania. Lakini leo tuko nchini Tanzania kwani tumekutana na viongozi mbalimbali, ikiwezekana kwamba kama tunavyofahamu nchini Tanzania hivi karibuni tunaelekea katika mbio za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kubwa zaidi tuliokuwa nalo leo ni kuzungumza na viongozi wa dini ya Kiislamu. Nyumbani kwa Sheikh Othman Michael walikusanyika viongozi mbalimbali wakiwepo maimamu wa msikiti. Lakini lililozungumzwa huko, tumsikilize kidogo Mufti wa Tanzania. Alikuwa na mawili matatu ya kuweza kuhimiza hasa katika swala la imani. Tumsikilize.
Pengine ni wasalimu kwa maamkizi mema ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumeingia katika mfungo saba bila shaka, si ndio?
Naam,
Tumetoka kwenye mfungo sita ambapo amezaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Lakini nisisitize kwenye hili kwa sababu Uislamu tumefundishwa kupendana, na kama inavyosemekana kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu. Tukiacha hilo, vile vile tupo katika nchi ambayo inaongozwa, lau kwamba haiongozwi kwa misingi ya dini, lakini vile vile viongozi walioko humo ni viongozi ambao wana dini zao, si ndio? Au unasema uongo, Sheikh?
ni kweli.
Na hili nasisitiza sana Waislamu kutunza amani yetu. Sisi ni vigezo vyema katika vigezo vyema ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Kwa hivyo mie sio mzungumzaji sana leo hii. Hadhara hii nimefurahi kuona maimamu Mbalimbali, namuona imamu pale na Waislamu wengi wako hapa. Rai yetu kubwa ni kuweza kusisitiza masuala ya kiimani. Basi tukiweza hilo, tutamsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Waislamu tujitokeze, tujitokeze katika hivi chaguzi mbalimbali. Kuna usemi mmoja ulisema, kuna mwanazuoni alisema kwamba ukijiweka mbali na siasa basi wewe utakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa, kwa sababu kama ukisema mimi huko siendi, basi wale viongozi waliokuwa wazuri wazuri watachaguliwa na nani sasa? Inabidi uparticipate, alafu uchague yule ambaye, sijasema chama, nimesema uparticipate. Tunaelewana Waislamu hapo eh? Naam. Kwa hiyo nisionekane kuwa mzungumzaji sana, mimi nipo hapa na wallahi leo nimefurahi sana kukutana na ndugu zangu. Sheikh Othman Michael huwa ananiambia Mufti njoo, lakini namwambia bwana, mimi nina mambo mengi bwana, na misafara kadha kadha. Nilikuwa Dodoma wakati ule ananipigia simu, nikwambie tu, lakini nikaheshimu kikao hiki, kasema lazima nifike. Basi sitaki kuzungumza mengi sana hapa, na leo mshukuru Mungu kwamba nimezungumza sana. Mimi sio mtu wa kuzungumza sana. Asante sana. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa tunaendelea nchini Tanzania, umoja huu ambao unazungumziwa baina ya Waislamu kadha wa kadha, lakini nini kilichopo kwa waheshimiwa hawa? Kuipenda nchi yako tunamaanisha nchi yoyote ile, kunadhihirisha kwamba wewe utaenda kuulizwa, je, wakati watu wako wakipotea wewe ulikuwa wapi? Nikiripoti kutoka DW.
Kwa jina naitwa Ngendu Mwendulile, kwa raha zangu heno heno. Hivi hizi kamera zote za kwangu. Halu, leo balaa duniani. Yaani tuko hapa tunakulala duniani. Unajua bwana, Muislamu ndugu yake Muislamu. Nimekuja kwa Muislamu mwenzangu Sheikh Othman Maiko heno heno. Na mimi niko hapa. Mimi naitwa Kidude Biti Baraka Hamisi. Mimi nawapenda Watanzania na nawapenda wote ndugu zangu. Ngoja kwanza niwape burudani. Alamina dula, alamina dula, alamina dula, alamin ya man zaidi. Asante, ubarikiwe mjukuu wangu. Ya Amada, Amada umelewa, Amada umelewa, Amada umebarikiwa, asante sana. Amada umelewa, Saidi muogo aja ng'ombe ujaulamba mwiko. Ustazi umebarikiwa sana. Asitukane wakunga la uzazi ungalipo, muogo aja ng'ombe.